Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Tuzidi kuwaombea wenzetu wa South Africa ama Afrika Kusini. Lakini natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia moja kwa moja katika Zaleo TV kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Ni kuhusiana na ile safari ya Tundu Lissu kurejea nchini, lakini leo imekuwa ni zengwe na safari ambayo ina vikwazo vingi. Ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa chama cha Chadema, tunamzungumzia Tundu Antipas Lissu. Ameahirisha safari yake ya kurejea nchini kutokea Ubelgiji alikokuwa akifanyiwa matibabu. Alizungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Lissu amesema kuwa hataweza kurejea nchini Jumamosi hii Septemba 7 mwaka 2019 kama ilivyokuwa ametangaza awali, kwa kuwa ana ratiba ya kumuona daktari wake Oktoba 1 na 8 mwaka huu na hajapata kibali kutoka kwa daktari wake. Nilisema mwanzoni kuwa nitarudi tarehe 7 Septemba ya mwaka huu ambayo ni Jumamosi hii ya kesho kutwa, lakini mpaka sasa sijapata ruhusa ya daktari wangu. Ameniambia ataniona tarehe 1 Oktoba na mara ya mwisho tarehe 8 Oktoba. Amezungumza hayo Lissu. Kuhusu kuapishwa kwa aliyekuwa mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ambaye ndiye aliyechukua nafasi yake, Tundu Lissu amesema hiyo haimpi shida kwa vile suala hilo bado lipo mahakamani na endapo atashinda kesi yake hiyo haina athari yoyote kwa shauri lililopo mahakamani. Wanaapishwa wanatumikia ubunge, alafu mahakama ikipata ushahidi kuwa aliyetenguliwa alitenguliwa kinyume cha sheria anafutiwa ubunge. Ameeleza hayo Tundu Lissu. Katika taarifa aliyoitoa awali kwa vyombo vya habari, Lissu amesema kuwa angerejea nchini Septemba 7 mwaka huu akitokea Ubelgiji alikokuwa akitibiwa, alipo kwa sasa katika matibabu tangu mwaka jana alipopata shambulizi ama shambulio la watu wasiojulikana. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika Zaleo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajili nje na ndani ya Bongo. Na hii ni Zaleo TV, na kutakia siku njema.